Amina.
Bwana Yesu sifa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na mimi naomba nimshukuru Mungu. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 11 nilipokea taarifa kuwa baba yangu mdogo amekatwakatwa mapanga, akawa amepelekwa hospitali ya wilaya pale Kasulu, akawa amelazwa pale, akawa hajitambui kabisa. Ilikuwa tarehe 29 nikapata taarifa kwamba baba yako mdogo amefariki. Tukafanya kazi ya kuwatafuta watoto wake, wakawa wamezima simu. Wale watoto ni wadogo sana, wakawa wameogopa. Tukatafuta, tulikuwa hatubajui, walikuwa wanaishi kule Gongo la Mboto. Tukaenda mpaka kule Gongo la Mboto, tukamkuta mmoja amejifungia ndani ya nyumba. Tukamtoa humo ndani, tukaenda kwa mkubwa wake, ndio tukawa tumefanya kikao, tukachanga michango ili waweze kusafiri wawahi kuzika. Mimi nami nikasafiri tarehe 1 ili kwenda kuhani msiba. Nikiwa katika safari niko pale Kibaha, nikapata simu nyingine kwamba mama yako mkubwa naye amefariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nilifika nyumbani, ilikuwa siku ya Jumatatu, niliwahi nikamzika mama yangu mkubwa. Ilikuwa siku ya Jumanne, tulikuwa tunatandua. Katika kutandua tukaletewa taarifa nyingine kwamba kuna ndugu yetu tena kafariki. Mdogo wangu, mtoto wa baba mkubwa. Kwa kweli katika hayo yote nilimuona Mungu, watumishi wa Mungu wa pale Heru Juu walinifariji sana. Kwa kweli nalishukuru kanisa la Heru, walitufariji sana, na zaidi ya yote nimshukuru Baba Askofu. Alikuwa kwenye mkutano akanipigia simu akaniuliza unaenda lini? Nikamwambia naenda Jumapili. Jumamosi alifika hapa akawa amenipa hela ya kununua maji njiani. Askofu, Mungu akubariki sana.
Amen, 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 amen.
Na lingine ilikuwa ni siku ya Krismasi. Siku ya Krismasi nikawa nimeshikwa na homa ghafla. Kwa kweli hata ibada ya ile ya mchana sikuweza kuimaliza. Nilienda ndani nikalala. Mkutano uliendelea nikiwa niko ndani. Namshukuru Mungu kunifikisha leo hii, nimeona mwaka. Jamani, namshukuru Mungu kwa hayo. Mungu awabariki.
Shangilie Yehova kwa makofi kwa ajili yake. Wakati mwingine inakuwa kama Ayubu alivyoandika, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine akasema, wanao zako walikuwa wakila na kunywa katika nyumba ya baba yao. Tazama, ukaja upepo ukapiga nyumba ikaanguka, wote wamekufa, mimi tu nimepona kukuletea habari. Ndivyo Yoshua, msiba juu ya msiba, lakini Bwana amemtoa, hakika amemponya na amempa mwaka mwingine. Uwe ni mwaka wa afya, uwe ni mwaka wa baraka, uwe ni mwaka wa kuzaa katika jina la Yesu.